Ninaitwa Saidi Kisieli Chambili, ni mwekezaji, ni jirani. Mimi nakaa mtaa wa Regorio, nyie mpo Kwibanga, kwa hiyo ni majirani. Nikapata taarifa, nilipata mwaliko pia wa kuja kuwatembelea, lakini pia nilikuwa na dharura, nikasema lazima nije nifike niwasalimie kidogo. Kwani nimefanya vibaya jamani? Mimi pia ni mdau wa maendeleo, ndio ninamiliki hoteli inayoitwa Hillside Hotel iliyoko hapo jirani kwenu. Nadhani huwa mnapita mnaiona na mnaona sura nyingi, huwa ni wateja wangu wanakuja na kuondoka. Kwa hiyo wale ambao ni wateja wangu mbarikiwe sana na muendelee kuja. Nyie ambao hamjawahi kufika, basi mje hata getini muingie mpaone. Sawa jamani?
Amina.
Sasa nilipopata mwaliko, kwa sababu mimi pia ni mdau wa maendeleo na ni jirani, kwa nini nisije kwenye hiki kikundi cha Jiongeze? Kwa hiyo na mimi nikajiongeza kidogo ili niweze kufika, hata kama ratiba zimenibana na mambo mengine, nikasema nikuja niwape salamu, niwasalimie na mambo mengine yaendelee. Lakini kabla ya salamu zangu pia ninapenda nitoe salamu za serikali. Sasa hivi tupo kwenye kujiandikisha kwa ajili ya kupiga kura. Hakuna asiyefahamu kwamba kuchagua viongozi wetu wenye viti wa mitaa ni jambo muhimu sana katika serikali za mitaa, kwa maana maendeleo ndipo yanapoanzia huko. Tukiwa na mwenyekiti ovyo ovyo regerege, hakuna kitu kinachofanyika, kwa sababu hatafuatilia kitu, hata kama kutakuwa kuna uchafu, mitaro imeziba, nini kimefanyika, yeye ndiye anakuwa mstari wa mbele kufanya hiyo kazi. Sawa jamani? Kwa hiyo niwashukuru sana kwa kunipa hiyo nafasi, lakini niwashukuru na niwasisitize zaidi kwenda kujiandikisha kwa ajili ya tarehe, kwa ajili ya kupiga kura mwezi Novemba utakapofika, kuchagua viongozi wetu wa serikali za mitaa. Mungu awabariki sana wakati mnajiandaa. Usisite, wewe nenda jiandikishe wakati wa kampeni, sikiliza sera, sikiliza mtu anachosema, uchague mtu aliyo sahihi kwa ajili ya maendeleo sahihi ya mtaa wa nini Kwibanga. Baada
Tudumishe, tuzingatie. Haya, pasha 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 pasha, boresha na tena na kadogo. Hivyo ndivyo kauli mbiu.
Naitwa Elizabeth Zaire Mwitente, ni mwazini wa kikundi cha Jiongeze Kwibanga. Napenda kutoa shukurani kwa mgeni aliyekuja jana, mgeni mwalikwa ndugu Saidi Kisioli Chambili kwa mchango wake aliotupatia kwa ajili ya kununua matenti kwenye kikundi. Lakini pia kikundi hichi tuna changamoto hata kwa ajili ya viti. Hatuna sehemu ya kukalia, tunakaa kwenye mabenchi, yani inakuwa ni shida. Yani tunaomba ndugu mgeni uliyetutembelea mtusikilize kwa haya machache.
Kwa majina naitwa Pili Chacha Mnaka, ni mwanachama wa kikundi cha Jiongeze Kwibanga kinachopatikana mtaa wa Kwibanga, kata ya Nkende. Sisi kama wanachama wa kikundi cha Jiongeze tunamshukuru sana mgeni wetu aliyetutembelea jana kwa ajili ya sherehe tuliyokuwa tumeiandaa harambee ya kufanikisha kununua matenti kwa ajili ya wajasiriamali wadogo wadogo walioungana kuunda kikundi hiki ili waweze kujikimu na majukumu yao. Tunamshukuru sana mgeni mwalikwa ndugu Saidi Kisieli kwa ajili ya kutuchangia mchango wako kwa ajili ya harambee iliyofanyika jana kwa ajili ya ununuzi wa matenti ya kikundi ili kufanikisha kuendeleza na kutimiza malengo ya wajasiriamali wadogo wadogo waliojiunga kwa ajili ya kufanikisha malengo yao. Tunasema ni asante sana. Mungu akubariki, uendelee kuwa na moyo huo huo. Namba ya kikundi, mimi ni namba 4 wa kikundi cha Jiongeze. Sisi ombi letu kubwa kwa serikali, tungeomba endapo kama kungekuwa na uwezekano hiyo mikopo inayotolewa ya serikali bila riba, basi ingeweza kufikishwa kwenye vikundi ni ikatolewa wakachukua watu wa aina zote tofauti na wamama peke yao, kwa sababu inaonekana kama vile tunawafanyia mtengo. Tumeunda kikundi ni kwa ajili ya wababa pamoja na wamama. Leo hela inatoka ni kwa ajili ya wamama peke yao. Kwa hiyo wababa tunakuwa tunaweka upande gani?
Asante ndugu mwandishi wa habari. Kwa majina naitwa Deusdedit Majaliwa, ni mwanachama wa kikundi cha Jiongeze Kwibanga. Ni kwa namba ya chama mimi namba 24, ni katibu wa mikopo. Tunamshukuru sana mgeni mwalikwa tuliyemwalika katika shughuli yetu kwa ajili ya ununuzi wa matenti kwa ajili ya kupata mapato mengineyo ndani ya kikundi chetu cha Jiongeze.
Ndugu Saidi Kisieli Chambili ambaye alituunga shilingi milioni 1 kwa ajili ya ununuzi wa matenti ndani ya kikundi chetu cha Jiongeze Kwibanga.
Asante sana ndugu mwandishi wa habari. Kwa majina naitwa Athanas Maro Maligiri, ni kwa namba ya kikundi ni namba 35. Tunakukaribisha sana kwenye ukumbi wetu huu wa Jiongeze kwa ajili ya kuvunja mzunguko. Tarehe yetu ya kuvunja mzunguko ni tarehe hii ya leo, ili tujipange tena kwa mwaka mwingine. Hiki ni kikundi chetu hiki kina ushirikiano mzuri sana, hakina itikadi wala tajiri wala masikini. Tunajishughulisha na shughuli za kilimo, wauza mboga wamo, wauza nyanya, na vile tuna vijana wa bodaboda kama kazi. Kuhusiana na sherehe yetu hii, tunaomba Mungu Mwenyezi Mungu ifane na wengine waone kwetu ili waanze kuiga. Kwa nafasi hii kikundi chetu ndani ya mwaka huu kimeanzisha kuvunja kwa mara ya kwanza ndani ya tarehe hii ya leo, na tunaendelea vingine na vyenyewe viige ili tuweze kufanana ndani ya mtaa wetu huu kwenye vikundi.
Mimi kwa majina naitwa Gikaro Nyamaisa Gikaro. Mimi ni mwenyekiti wa kikundi cha Jiongeze Kwibanga. Kwa kuwa ni mwenyekiti wa kikundi chetu Jiongeze Kwibanga, sisi tuna changamoto sana. Changamoto kwanza tulionayo, nadhani muhula tuliovunja leo huu ni muhula wa miaka 3. Kila mwaka tunapovunja, kwa sababu kikundi chetu bado ni kichanga, hatujajikiza kulingana na fedha ambazo kwa ile mikopo tunayotoa bado ni michache, kwa sababu tunatoa mikopo mpaka wanachama wengine bado wanabaki. Mgeni mwalikwa aliyetutembelea jana, mimi nilikuwa naomba aendelee kuwa na moyo huo huo wa kutoa, ili aendelee siku nyingine aje atuunge, maana siku jana alituunga kwa ajili ya kununua matenti. Siku nyingine atutembelee atuunge hata kama ni fedha kidogo, ili ikizi mikopo ambayo tunakopeshana. Cha pili, kauli yangu kwa serikali. Serikali hii mikopo inayotoa ya riba bila, yani mikopo inayotoa bila riba, nilikuwa naomba watoe kwa vikundi vyote vilivyosajiliwa. Vikundi vyote vilivyopo, kwa sababu vyenyewe, kwa sababu vina kaunti zao benki na vina fedha yao benki, kwa hiyo watoe kwa rai ya vikundi vyote vilivyosajiliwa kuliko vile anavyotoa kwa ubaguzi kwamba lazima muwe na walemavu au wakina mama, kwa sababu vikundi vingi havina walemavu, wataenda kutoa wapi walemavu waje kuchanganya kwenye vikundi? Kwa mimi rai yangu kwa serikali ndio hiyo, nilikuwa nasema watusikilize.